Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtazamaji wa MCL Digital, ni Ijumaa ya Desemba 7 mwaka 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Msomaji wako naitwa Exaudi Mtei. Baraza la Vijana wa CHADEMA BAVICHA limetoa wito kwa wanachama wake kwenda kuwafariji wafungwa magerezani tarehe 9 Desemba, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya uhuru wa Tanganyika. Hayo yamesemwa Desemba 7 jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa BAVICHA Patrick Ole Sosopi alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuhusu siku kuu ya uhuru wa Tanganyika.
BAVICHA tunatangaza kwamba kupitia vyombo vya habari leo, sisi tunaomba Watanzania wote bila kujali itikadi za vyama, kwa sababu Rais Magufuli ameonyesha kwamba nchi sio huru. Ndio maana hakuna umuhimu wa kusherekea Uhuru Day, ila ni bora wakakimbize mwenge wa uhuru. Tunaomba tarehe 9 itumike kuwa ni siku muhimu sana kwa Watanzania wote kwenda magereza, kuwatembelea mahabusu, kuwatembelea wafungwa.
Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania TPSF imejipanga kuwa na jukwaa la wafanyabiashara wadogo na wakati baada ya kupokea maombi ya wanachama wengi wanaotaka kujiunga na taasisi hiyo. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mtendaji wa TPSF Godfrey Sembeye jijini Dar es Salaam Desemba 7 katika mkutano wa taasisi hiyo na wanachama wake wapya alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari.
Naomba sema leo kikao cha leo ni kinahusu wanachama wa TPSF na hususan wanachama wa TPSF waliojiunga na chama chetu hivi karibuni. Ni kitu cha kawaida ambacho sisi huwa tunakutana na wanachama wetu kujadili mambo yanavyokwenda ndani ya uchumi wetu na kuangalia namna ambavyo tutafanya kazi kwa pamoja ili tuweze kutatua matatizo ambayo yanatukabili. Lakini leo hasa tulikuwa tunakutana na wale ambao wamejiunga hivi karibuni kuwaeleza nini kazi za chama chao ambacho wamelipa ada ya kuwa mwanachama na namna ambavyo tunawategemeana wao, namna wanategemea sisi na sisi ambavyo tunawategemea wao kama wanachama.
Mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya ametoa siku 45 kwa wananchi waliovamia hifadhi ya barabara katikati ya mji wa Bomang'ombe na kujenga gereji kuondoka katika maeneo hayo. Ametoa agizo hilo leo Desemba 7 katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika viwanja vya Snow View wilayani Hai wakati akisikiliza kero za wananchi. Amesema gereji hizo zimejengwa kinyume na taratibu, hali iliyochangia mji huo kuonekana mchafu na mpangilio mbovu.
Ondoe gereji zenu zilizopo pembezoni mwa barabara katika kipindi cha siku 45. Muondoe, mpe mji wenu heshima zilizoko pembezoni mwa barabara. Sijaleta habari njema peke yake, nimeleta habari mchanganyiko. Mnahitaji kuupanga mji wenu. Mji wenu tukimaliza sisi tutarudi Umasaini, ninyi ndo mtabaki na jiji lenu. Tunaelewana wananchi? Muondoe gereji zote katika kipindi cha siku 45. Mwai kwa mkurugenzi mkashike maeneo kule kwenye hilo eneo. Muondoe hizo gereji zote zilizopo pembezoni mwa barabara.
Na katika michezo na burudani, pamoja na mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere kuhitajika na klabu tatu barani Afrika, meneja wa mchezaji huyo Patrick Gakumba amefunguka kwamba hana mpango wa kuona mchezaji wake akiondoka hivi sasa katika kikosi cha Simba licha ya kuwekwa mezani ofa ya dola za Kimarekani 200,000 sawa na shilingi milioni 460 za Kitanzania. Kagere ambaye amejiunga na Simba msimu huu akitokea katika kikosi cha Gor Mahia ya Kenya amekuwa katika kiwango kizuri huku akifungia klabu hiyo magoli 7 mpaka hivi sasa. Akizungumza na MCL Digital, Gakumba alikiri kupokea ofa kutoka katika klabu tatu kubwa barani Afrika, lakini alipofanya mazungumzo na uongozi wa Simba ameona bora aendelee kuacha mchezaji huyo kikosini hapo. Na taarifa hiyo ya kimichezo na tuhitimishia MCL Matukio kwa leo. Tafadhali taarifa hizi zinapatikana kwenye magazeti yetu ya Mwananchi, The Citizen, lakini pia gazeti la Mwanaspoti. Tovuti zetu pia na mitandao ya kijamii ni sehemu sahihi ya kupata taarifa hizi. Mimi ni Exaudi Mtei, jioni njema.